Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki. Hatujarembaremba hapo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio bila mabadiliko hatutashiriki uchaguzi. Hiyo sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika. Ndio lengo letu. Sasa ni kwa nini hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini hawa wazee niliowataja ambao wamependekeza ubadilishwe, kwa nini wamependekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais. Ni mfumo ambao unadhibitiwa kutoka juu mpaka chini na rais. Na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM. Kwa sababu ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM, marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu, kwa njia nyingi haramu. Sasa mimi natumia maneno makali, lakini naomba ni ya justify. Kwenye ripoti ya Tume ya Warioba ya mwaka 2013, katika juzuu 11 za ripoti ile, watu wengi huwa tunaenda kwenye rasimu, hatuendi kwenye kilichozalisha hiyo rasimu. Hiyo rasimu imezalishwa na juzuu zingine 10. Sasa katika juzuu mojawapo kati ya hizo 11 kuna juzuu inayoitwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba. Kwenye huo utafiti uliofanywa na wataalamu wa Tume ya Warioba, walifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, Tume ya Warioba ilizungumza sana na ilizungumza kwa maneno makali ajabu. Ilisema kwa mfano kwamba haiwezekani kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe na uwezo wa kuteua makamishna na wenyeviti wa tume wote, awe na uwezo wa kuteua mkurugenzi wa uchaguzi. Yeye hicho alichokisema kimekuwepo tangu mwaka 90, kwamba anapendekezwa na tume ni habari ya mwaka 90, sio 2004 na 24 kaka Deo. Haiwezekani mwenyekiti ambaye ni rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ateue tume, mwenyekiti wake, makamu wake, wajumbe wake, mkurugenzi wa uchaguzi. Rais huyo huyo ateue wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi. Halafu rais huyo huyo ndiye anayesimamia watumishi wote wa umma nchini. Katiba inasema wale ambao sio wateule wa rais wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mwenye mamlaka ya nidhamu juu yao wote. Tume ya Warioba ikasema haiwezekani rais wa aina hii asitumie huu udhibiti wake wa mfumo akaacha kujipendelea yeye na chama chake na wagombea wao. Mnanifahamu?